Nataka nikueleze, uliimpichwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa mtusi ndio tujue wewe. But what I was telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Olkalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndonyonjeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Olkalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiaraho.
Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii, create peace with this community, tafuta urafiki na hii jamii, usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo, eh? Because Rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wakabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu, tukakupatia kura zetu. Tafadhali na kuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us, because tukikuchagua you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you. But hawa watoto wanatembea na hawa hawa, si mimi ni mzee? Mzee aongee asiongee? Mzee aongee asiongee? When I was being hounded out of office, aliandikiwa messages kutoka wilaya, akatishwa, akaangaishwa anitoe kwa ofisi through impeachment. Mheshimiwa Kiaraho akakataa. That is why I'm here to honor him. Huyu Kiaraho alikataa kutishwa, alikataa kuhongwa. Hao wabunge wengine wote walipewa pesa kuumiza mtu yao, kupeana kiti ya nyumbani, wakakula pesa. Ni wasaliti wa jamii yetu. But the Honorable Kiaraho is a great leader, and I'm here to honor him and to thank the people of Olkalou for giving him 3 terms. A man who can never betray his brother, a man who cannot betray his community, is a great man. And we have lost a great leader. Mr. President, nimeona magazeti wakiandika Ati kutakuwa na confrontation hapa. There will be no confrontation. This is a solemn occasion. Na tunataka ikuwe na heshima. Kwa sababu kila mtu amekuja hapa amekuja na nia njema. Mimi na watu yangu tumekuja na amani. I am sure Mr. President umekuja na amani. Wacha tumpatie huyu Kiaraho heshima yake. Mimi nimesema wiki iliyopita nikiwa kiongozi ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Tondu mugeni neke, mugeni neke. Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe, nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Nitwaiguithania. Nitwaiguithania. Kwa sababu rais, sisi tulikupenda, tulikuheshimu na tulikuchagua. Na hata kama tuko na shida na wewe, tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti, endelea kutufanyia ile utaweza, na ujaribu tu, what you can do, you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani, na mimi sitaki mtu yeyote, hata ile mambo nimesikia ya one term sitaki kwa hii uwanja, sitaki. Mmesikia? Hiyo ni mambo yetu ya huko hii nje. Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi nataka apewe heshima yake. National Assembly hapa. Bwana Speaker, nimesikia ukiongea mambo ya standing orders. I want to draw your attention to standing order number 51. That to discuss somebody who does not sit in the National Assembly, there must be a substantive motion. It requires that a member delivers a written, signed motion approved by Speaker before it is placed on order paper for debate. For 5 times, umekubalia bunge kuongea juu yangu without a substantive motion. You have let the National Assembly down. You are the Speaker of the National Assembly, not a youth winger for UDA. Wewe, if Kimani Ichung'wah wants to discuss me, let him move a substantive motion in accordance with order, standing order number 51. Katiguo matindaga makĩnjarĩria kũu ta ndĩ kĩĩ kĩao. Eh? Na rĩu rĩ, speaker ũyũ rĩ, nĩ wakiri na ndarũmagĩrĩra watho na nĩ akwenda akĩrũmĩrĩra watho katiguo. Eh? Ndĩrenda kũmuonia itungati cia rũrĩrĩ nĩguo ũkai haha itungati cia rũrĩrĩ iria tũkoragwo nacio nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Ũka kujeni hapa. Tunaudhika na tunasikitika ya kwamba akiwa president wa Kenya, wahuni wameingia kanisani kupiga watu ndani ya kanisa la PCEA huko Mwiki na huko Kariobangi, na mpaka wa leo hawajashikwa. Wakristo wa PCEA, rais, wanakuomba uamrishe wale watu walivamia kanisa la Mwiki PCEA, wale walivamia kanisa la Kariobangi wakamatwe waende kotini. Nikiwa tu hapa, maaskofu wanne wa kanisa la ACK wamenitumia message, wamesema nimeona mko pale na rais, ukipata nafasi mwambie ya kwamba polisi 12 walivamia kanisa ya ACK Witima wakiwa na bunduki na risasi na tear gas, wakaumiza wamama na watoto. Kesi imekwisha, uchunguzi umefanywa, wamejulikana. Rais, ACK Church na Wakristo wanauliza utoe amri, wale walivamia kanisa la Witima ACK wapelekwe kotini, ndio utafute amani na kanisa la Kristo.
Nataka nikueleze, uliimpichwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki sema kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take 1 minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo wako hapa mtusi ndio tujue wewe.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.